Kwa mada.
Thank you.
Mada leo ni nzuri sana, ya kwamba Raila Amolo Odinga ameunga yule president naitwa nani? Ruto. Oh, umejua nilisahau kama kuna mtu. Sasa ati unapata watu ambao wanalala njaa, hawana kazi. Hata leo tarehe 10 inakuja, hawajui watalipa nyumba namna gani. Ati wanapiga kelele, ati hiyo ni sawa kabisa, Raila na Ruto kuungana. Shame on you wa Kenya, tabia mbaya hiyo. Mr. Speaker, pali nchi imefika, Mr. Speaker, Ruto must go home na Raila yake, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mwingine anapiga kelele hapa ati sasa Raila pamoja na Ruto. Ni nini Raila anataka kurekebisha ambayo hakurekebisha akiwa na Uhuru Muigai Kenyatta? Ruto akichukua serikali anatuambia Raila na Ruto, Raila na Uhuru waliwacha madeni. So hii ni njia ingine tena, Ruto na Raila waungane, ati sisi watu wa Kalonzo tupewe madeni ambayo hatutakubali. Tumekataa hiyo. Mr. Speaker, pali nchi imefika, tumeshaona matakwa ya Raila na Ruto. Ruto alikampeni Kenya nzima akiwa na manifesto yake. Inakuwaje leo? Kwani manifesto ya Ruto ilikuwa ni Raila muunge mkono? Manifesto ya Ruto ilikuwa ni baada ya election watu wa ODM, watu wa opposition waingie kwa serikali. Kama urais hajachanganyikiwa. Mr. Speaker, tusiogopane hapa Mr. Speaker. Niko na uchungu sana. Raila alipigania demokrasi na saa hii ndiye anavunja demokrasi. How comes the opposition leader waungane with the government? What are you expecting? Corruption, bad leadership, dictatorship. Hiyo ndio tunatarajia Mr. Speaker. Then unapata watu hapa wanapiga makofi wanasema hiyo baba amefanya kitu kizuri. Hiyo ni makosa Mr. Speaker. Mr. Speaker, the time imefika Mr. Speaker, Kalonzo Musyoka na timu yake yote, hata kama Riggy G ni mbaya, wacha tu support huyo Riggy G na Kalonzo. Mara kama mwenye tunatarajia Mr. Speaker alete ukombozi, leo analela anaenda kwa kitanda na government Mr. Speaker. Na tunamuitaga timu mkombozi wa nchi wa gani? Wa Kenya tujikomboe wenyewe. Na this time tupige kura against hiyo. Ruto alituambia mambo ya deep state. Leo nimeona deep state pamoja na Ruto. Si inamaanisha Ruto ndio the political conmanship Mr. Speaker kwa nchi hii Mr. Speaker.
Pastor, you are trending on a very dangerous line.
No, Mr. Speaker, sijatukana mtu, that is politics. Usitutishie hapa Mr. Speaker.
Pastor, you are trending on a very dangerous line.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, William Samoei Ruto akicampaign 2022, 2017 up to 2022 alisema kutakuwa na mama mboga. Raila ni mama mboga. Alisema watu wa bodaboda. Mr. Speaker, ile chenye tumeona pale kuna mtu wa bodaboda Mr. Speaker. Inamaanisha Ruto amepoteza imani yake na wananchi. Sasa anatafuta survival point. Na Ruto lazima pia achunge. Raila anapanga na wewe miaka 2 na wewe unapiga makofi Mr. Rais. Ukumbuki ndi baba yako Moi, Raila alikuwa 997, the result alitoka na paa ya nyumba nzima, akasema sijui ile inaingiaga na hivi na mwisho akang'oa. William, our president, we love you.
All right.
Kama unapenda hii nchi, jichunge na mtu anaitwa Raila Amolo Odinga. Ako hapo mwishowe atatoka na hiyo paa ya State House. Ni upate ameingia mzima mzima. Mr. Speaker, hii nchi leo tunaelekea pali pabaya. Katika nchi ambayo hatuna opposition leader tena. Inabidi wananchi tuanze kujiunga pamoja.
Order, Pastor.
Tuchukue ID.
Order. Kalonzo is the opposition leader.
Mr. Speaker, tulipoenda katika election kulikuwa na ile Azimio na UDA. Azimio, our bell ringer ilikuwa ni Raila Amolo Odinga, sio Stephen Kalonzo Musyoka.
Ikiongozwa na Martha Karua. So Raila is the opposition leader, Mr. Speaker. Leo Raila ameenda pale kwa serikali. Then Raila anakuambia ati watarekebisha. Ni nini ambayo Raila anataka kurekebisha, Mr. Speaker? Ningepata watu wa ODM wangenijibu hiyo.
Unatakaje? Summarize, Pastor, mpaka nalalamika.
Mr. Speaker, chenye mimi nataka kwa wananchi, Mr. Speaker, tuungane pamoja, tujue hatuna mtetezi this time round, tujitetee wenyewe na kura zetu. Tujitokeze, Mr. Speaker, na ID na vijana wachukue kura, tuchukue ID, Mr. Speaker, tuungane pamoja na tulete kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka. In fact, katika hii Mombasa tuanze kubadilika, tafute governor Wiper, MCA Wiper, Women Rep Wiper, hata hapa bunge tutakubatiza uwe Wiper. Mara ODM ukienda naye wote umeisha. ODM imekuwa saa hii, Mr. Speaker, ni kama kampuni. The CEO anaamua chenye anafanya.
Rang.
Raila amekuja, Mr. Speaker, anatuambia ya kwamba ukitaka kujua kuna ukora, Raila amekuja wiki moja anatuambia ana consult, kumbe hakuna kitu ana consult. Maoni yake ameamua anaenda kwa serikali. Sisi nchi, Mr. Speaker, watu wanalala njaa. Hata huyu amekuja hapa na champali, hata kutetea mambo ya Raila, Mr. Speaker, na hana kiatu, nyumba hajalipa, chalanja chakula, sapa hajui atakula nini. Mr. Speaker, Ruto must go home. Hii ni uji,